Mchicha ni dawa nzuri sana, dawa ya kutibu mkojo mchafu na dawa na pia ni mboga. Sasa jinsi ya kutengeneza dawa kutokana na mchicha. Kwanza kabisa unatakiwa uchemshe mchicha wako kwenye sufuria. Ukishachemsha mchicha wako kwenye sufuria, mchicha ambao unatakiwa ni mchicha wenye majani yale mabichi kabisa. Achana na huu mchicha ambao umezeeka, mchicha ambao ni mlaini wenye majani mabichi. Ukishaupata huo mchicha mlaini na wenye majani mabichi, chambua chambua yale majani ya mchicha na sio fimbo za mchicha. Ukishachambua yale majani ya mchicha, ndipo unaweka kwenye bakuli safi. Ukishaweka kwenye bakuli safi, chukua maji, osha ule mchicha. Ukishauosha ule mchicha, hakikisha unakuwa safi kabisa. Ukishakuwa safi, ndipo sasa unachukua sufuria nyingine ambayo hiyo sufuria itakuwa nayo yenyewe ni safi. Unachukua tangawizi, unakatakata zile tangawizi vizuri, au kama haukatikati kwa kutumia kisu, unaweza ukachukua blender ukasaga zile tangawizi. Ukishasaga, chukua na kitunguu saumu kimoja, saga kile kitunguu saumu. Ukishasaga sasa taratibu, sasa unachukua ule mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi, unaandaa sufuria nyingine ambayo utaitia maji kiasi. Yale maji utachukua tangawizi, utachukua na kitunguu saumu, utachanganya. Ukishachanganya sasa ndio utachukua ile sufuria yenye maji utaiweka kwenye jiko. Ukishaweka kwenye jiko, chukua ule mchicha ambao ni majani majani, ushauchambua tayari na kuosha kwenye maji safi. Utachukua ule mchicha utauweka kwenye ile sufuria. Ukishaweka kwenye ile sufuria sasa utawasha jiko lako, utauchemsha. Utauchemsha, hakikisha hauivi kabisa, unakuwa bado ni umelainika lainika tu kidogo, umepata ile supu ya kijani ya mchicha. Sasa ile supu ya kijani ya mchicha sasa ndio unaweza ukaitumia kama ndo dawa. Unachotakiwa kufanya, hakikisha ile supu iko lita 1. Kwa hiyo kama ni lita 1, asubuhi unakunywa kikombe kimoja cha supu ya mchicha, mchana unakunywa kikombe kimoja cha supu ya mchicha, na jioni unakunywa kikombe kimoja cha supu ya mchicha. Baada ya siku 3 mfululizo utakuwa umepona kabisa tatizo lako la mkojo mchafu. Kwa nini tunashauri mtu kutumia hiyo supu ya mchicha? Kwa sababu ukitumia madawa ya hospitali unaweza ukapata madhara, ukatibiwa tatizo moja likaibuka tatizo lingine. Lakini mchicha ni dawa ya asili, ni dawa isiyo na kemikali yoyote, na ikitibu inatibu kabisa, haipunguzi maumivu tu na kuacha unaumwa. Kwa hiyo tunashauri watu kutumia mchicha sana, kwa sababu mchicha unatibu hili tatizo la kuwa na mkojo mchafu. Na mkojo mchafu mara nyingi unaweza ukapelekea mtu kuwa na matatizo ya figo na sumu kujaa mwilini na matatizo mengine. Kwa hiyo ili kuepuka hili tatizo, ni vema ukatumia supu ya mchicha. Na kama mchicha unapatikana kwenu, basi jitahidi kuutumia mara kwa mara, kwa sababu ukiutumia mara kwa mara mchicha huo utakuwa ni dawa nzuri sana kwako.